Akamwambia bwana mfalme, sikiliza, mimi ninaamini kwamba bwana jamaa ni mtume. Maana kesi yake aliwaambia mimi ni mtume wa Mungu, sio? Na katika jumla ya miujiza yangu ninaua mtu na mfufua hapo hapo ili mniamini utume wangu. Lakini anategea tu. No. Alipomwambia mkate yule bwana akamwambia, mimi hata kabla hajafanya hayo majaribio yake nakubali yeye ni mtume, sio? Sasa asiyokubali aende. Yule mfalme aliondoka na yule bwana huku anaenda anacheka, akamwambia unajua una akili. Ungekubali angekukata na usingeamka. Muuni sio? Kwa hiyo kuna kipindi kukubali kitu kwa sababu ya kutafuta salama inaruhusiwa hiyo. Kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Ushafahamu? Ehe, iko hivyo. Sasa yule bwana alipokuwa akidai utume huo kipindi hicho, ikaja vita sasa. Sayyidina Abubakari kipindi chake ikabidi atume jeshi, wakamkanya yule bwana. Akakataa kwamba yeye ni mtume. Ikabidi vita hii, Ghazwatul Yamama. Ilikuwa vita kali kweli kweli. Kwa sababu kipindi mtume huyo anapigana wabatili, akatokea na mtume mwingine mwanamke naye. Huyo mtume mwanamke sasa anadai kama anapigwa Musailama, hata mimi mtume niko vile vile, lazima tusaidiane mitume wa siku hizi. Naye kaja na jeshi yake hivyo. Ikawa vita kali kweli kweli, na mwanamke huyo anakuambia ni anapigana hujapata kuona. Anapigana kweli kweli. Hili jamaa nalo linapigana hujapata, sio tu linadai huo utume, ni kali. Ndio katika vita ambavyo unaambiwa Khalid ibn al-Walid alisonga akarejea nyuma kupanga upya. Ilikuwa kihistoria, ukisoma kanuni yake, akiingia kazini basi ni kusonga mbele mpaka vita inaisha. Lakini kwenye hii vita ukisoma kwenye ile nani ya Ibn Abdul Barri tarehe yake, anasema Khalid ibn al-Walid alisonga akarudi nyuma. Sawa? Akapiga ukelele kwanza akasema ana Khalid al-Walid, ana ibn Abdul Walid, anajitia mori maana huko mbele hakufai. Sio? Thumma nada bisharihi wa kana shi'aruhu yawma idhin wa Muhammadahu. Angalia, watu wanapiga kelele kwamba oh, kuita sijui mtu fulani msaada ni bida, masahaba wa mtume. Sawa? Khalid ibn al-Walid katika sio vita siku hiyo, baada ya kujitangaza sema mimi ndo Khalid kigogo, mimi ndo mtoto wa mzee Walid, akapiga kelele nada bisharihi wa kana shi'aruhum yawma idhin wa Muhammadahu. Masahaba wote, shi'aru ni sauti ya utambulisho, kwa sababu walipokuwa wakipigana vita baadaye si mnachanganyikana. Sawa? Sasa mkichanganyikana kuna hatari ya kuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo maswahaba walikuwa na neno wanalolitumia kila wakati ili unapopita umjue ni mwenzako, na yule asiyolisema ndiye adui yenu. Sasa katika Ghazwatul Yamama, kauli walokubaliana maswahaba wamlinganie nani? Mtume Muhammad. Wa Muhammadahu, wa Muhammadahu, manake tunakulingania Muhammad, wahi ewe Muhammad. Maswahaba wa bwana Mtume. Haya sasa nikataa tuambie ilikuwa nini shiaruhum? Taarifa yao ya kutambuana ilikuwa kutumia taarifa gani siku hiyo? Na hii ni kaida yao maswahaba. Hata kwenye vita gani walikuwa wakisema amit amit ya Mansur, amit amit ya ndio taarifa yao kutambulishana hiyo. Huwa huwa ewe mwenye kunusuriwa, huwa huwa ewe na Mansur ni jina la Mtume Muhammad. Sawa. Hapo aliita Khalid, na ndio wote maswahaba walikuwa wakiitana wa Muhammadahu, ya Muhammadahu. Sawa, huku vita inakwenda. Ndio tena akenda mara ya pili. Alipokwenda mara ya pili kapigana kapigana, imemshinda karudi nyuma. Ndipo ikatafutwa mbinu sasa kwamba huyu bwana bodyguard yake na uhodari wake wa kupigana haukabiliki kiasi unaweza kumuingilia jirani. Akatafuta mtu anayeua kwa mbali. Ndio akatafutwa nani? Wahshu Habshi. Yule aliyomuua Sayyidina Hamza kwenye vita ya Uhud. Yule mtu aliyomuua Sayyidina Hamza. Maana yule baadaye kidogo akaja akasilimu. Alisilimu hivyo hivyo naye mtu ajabu ajabu. No. Kaja kwa mtume kalewa huko. Amekuja kwa mtume huku kanywa kwa shule. Mswahili mwenzetu wa Ethiopia. Kafika. Mzee, mimi ndo nilomuua babako lakini sijui umesamehe mzee. Nimekusamehe kwa nini? Nataka kuwa Muislamu. Watu wanaangaliana. Washula Habshi. Abe asilimu. Akasilimu, akaambia lakini madhambi yangu makubwa kweli, hivi Mungu atanisamehe kweli? Ndio asili ya aya kashuka ile aya. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mungu anamwambia mtume, mwambie hivi, viumbe wangu waliozidi madhambi wasikate tamaa na rehema ya Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu anasamehe madhambi yote.
Asikate tamaa Wahshul Habshi. Sasa kuna tatizo lilotokea hapo, ndio uangalie kauli ya mtu mcha Mungu ilipokuwa hatari. Wakati Mtume anasema aliislamu yamhu ma kana kabla, Mtume alisema kwa sababu ya ubwana, Uislamu unafuta madhambi yote yaliyokuwa kabla mtu hajasilimu. Umar akasema fa walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyya. Sikiliza, ma kana Allahu liyada rajulan qatala Hamza, huku analia, anamwambia Mtume, Mungu kuja kumwacha mtu alomuua Hamza, mimi sikubali. Umar ibn Khattab. Mtume anasema Mungu kasema huyu bwana asilimu sawa tu, madhambi yatafutwa. Anasema Mungu aje amwache mtu alomuua Hamza. Kauli mbili hizo, moja ya bwana mkubwa, nyingine ya mdogo mtu. Sikiliza inayofanya kazi ni ipi? Huyu bwana aliupigania Uislamu, lakini siku zote kalewa. Kwa hiyo habari yake anajua Mungu. Kwa hiyo hata hii siku ya Ghazwatul Yamama hii, sawa? Kafuatwa nyumbani, yeye hata kujua kuna vita leo hajui, Muislamu yule. Kakutwa na kibuyu chake. Sayyidina Bilal ndio alomfuata, sema alo wewe, kuna vita. Ukasema subhanallah, kuna vita. Kachukua lile analo hurba. Wahabeshi wanalo kuki la chuma, wanatengenezaga refu, yani linaweza kutoka hapa mpaka kule, limechongwa mbele na ncha kali sana refu, wanaita hurba. Waarabu wanaliita hurba. Hilo ndo silaha alomuulia Sayyidina Hamza. Na yeye huwa target yake hasimami katikati ya jeshi, anatafuta mahala pana mlima, nyinyi muwe bondeni. Shekhe, hata kama mtu akae katikati ya watu 300, atamlenga, atalivurumisha, litampata huyo huyo. Huyu bwana alikuwa na shabaha si ya kawaida shekhe. Ikaonekana huyu bwana lazima afuate. Maana huku kuivunja hii ngome ya ulinzi wa yule mzee ngumu. Kina Khalid wote wameemewa, na Waislamu waliohifadhi Qur'ani siku hiyo waliuliwa 70. 70. Hufadhul Qur'ani, watu ambao wamehifadhi Qur'ani kichwani. Sasa huyu bwana kaja, kashikwa mkono na Bilal, maana kanywa hivyo. Haki ya Mungu nikifika hapo watanitambua. Yaani kumbe wanampiga sahaba wa Mtume Abubakar, mimi sina habari. Anakuja. Kesha leo akafika mahala Bilal akamwambia sasa vita vile pale. Akamwambia sasa niache nisimame hapa hapa, nionyeshe huyo jamaa yuko wapi. Katika vitu vikimfurahisha sana, siku moja alimwambia Sayyidina Mikdadi, akamwambia wa inni la afrahu bi amrayn ajiza bi ihdahuma wa afrahu bi akhar. Mambo mawili mimi yananifurahia, moja linanisikitisha, jingine linanihuzunisha. Vipi? Asema silaha yangu hii imeua kafiri mkubwa kweli kweli, halafu imeua Muislamu mkubwa kweli kweli. Nikifikiria ilivyoua Muislamu nahuzunika, nikifikiria ilivyoua kafiri, hadi nimetoa kafara bwana. No. Kafiri wenyewe ni huyo. Kasimama mlimani akamwambia nionyeshe huyo jamaa anayofanya mpaka mnashindwa kuvunja ngome yake mumpate huko. Akamwambia yule pale. Yule anaolindwa pale, ambia basi wewe sogea. Ile target mwenyewe huchukua karibu dakika 20 yani. Shaka chunga target hiyo. Alipoiachia, yani kama kawaida yake, na ana mahala pamoja tu anapopiga maisha yake yote na silaha hiyo. Anapiga mahala pamoja na wanakwambia hiyo silaha imeua watu zaidi ya 125, lakini bila makosa. Hapo hapo alipouliwa toka wa kwanza ndipo alipokuja kuuliwa na wa mwisho. Hapo hapo inapiga kwenye kinena, inatokea huku, inakuja inakita chini, unakufa umesimama hivi. Watu wote kawaua hivyo. Alafu walikuwa professional. Yaani Uislamu tu ndo katoa silaha yake bure, lakini vita vingine vyote ilikuwa ni professional, analipwa. Mnamfuata bwana, kuna jamaa anatushinda, hatumsogelei mkali. Sasa na dola ngapi? Dinari ngapi? Dirham ngapi? 2000 sasa haitoshi. Fanyeni hesabu. Akija na kumalizia, alafu anamuua mtu mmoja huyo huyo. Mkitaka huyo mwingine mlipe, ndio kanuni yake. Kwa hiyo sasa Uislamu ndo alikuwa anapigana nao kwa uchungu, na akipigana nao kwa uchungu ni hivyo pia. Anataka mumlete, mmwambie mtu ambaye kakuzidini pale. Yeye akimmaliza anaondoka. Halafu hata hiyo silaha mtampelekea nyinyi achukue. Mtu wa ajabu shehe. Basi alipiga hiyo shabaha hapo dakika 10. Alipoiachia, Musa yeye anasema jamani nakufa. Watu wanacheki hivi. Limepita hapa kama kawaida, limetokea huku, limemsimamisha watu. Oh. Kuna kusimama tena hapo? Mtu mlokuwa mnamlinda ndo maswahaba wakafika fika mara moja wakamaliza. Yeye kapindua, anamwambia Bilali, bwana, pombe yangu inapoa kule, mimi utachukua silaha yangu.